Kwa majina naitwa Rehema Ali Ngonyani, mkazi wa Tunduma, kata ya Sikanyika. Ninatoa wito kwa serikali na jamii inayotuzunguka swala kubwa la ukimwi. Leo ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani. Mimi nimefurahi sana kwa upande wangu. Kwa hiyo tukumbushane na wananchi wote wa Tunduma na Sikanyika kwa ujumla kwamba ni siku muhimu kwa jamii na serikali. Upande wa serikali wasichoke kuelimisha jamii. Kwa mfano, jamii bado elimu iko chini sana kwa swala la ukimwi. Ukimwi, mtu akiambiwa kwamba ana ukimwi anakosa amani, anajinyanyapaa yeye mwenyewe kwa kuogopa kwamba atadhalilika. Lakini ukimwi ni ugonjwa ambao unaweza ukajikinga na ukaishi na ukaendelea kulea familia yako. Lakini jamii, mtu anaenda kupima, anapanga foleni kuanzia asubuhi mpaka saa 4, madokta wanafanya kazi zao kwa bidii yote, wanampima na kumpa ushauri, bwana kuna moja mbili tatu, yani ameathirika. Kwa mfano, anapoambiwa kwamba ameathirika, muda mwingine anaacha kadi hapa na anaondoka. Anapoondoka anafika nyumbani, anachukua maamuzi ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Akienda kwa mganga wa kienyeji anakaa kwa muda mrefu. Anapokuja kurudi wakati afya imezorota kabisa, anarudi hospitali. Madokta wanajaribu kumpima CD4 zake, wanakuta CD4 zimeshuka zaidi. Ni moja kwa moja inahatarisha kifo chake. Tayari kwa upande wa serikali ni hasara, imemuondoa, imekosa nguvu kazi. Kwa jamii, familia yake inaanza kuathirika kisaikolojia, kwa sababu baba au mama, wazazi wote wameondoka. Kwa hiyo watoto wanaanza kutangatanga. Kwa hiyo tayari kwa taifa inakuwa ni tatizo kubwa sana. Na washauri wanaume wao kipaumbele, kwa sababu mwanamume ni kichwa cha familia. Mwanamume ni kichwa cha familia popote. Kwa hiyo yeye ndo awe kipaumbele kuchukua familia yake kwenda kuicheki afya hata kwa miezi mitatu kwa mwaka. Kila baada kwa mwaka, kila baada ya miezi mitatu waende wakacheki nani afya. Lakini kuna watu wengi huwa naongea nao wanawake wenzangu tunapokutana kwenye makongamano ya aina mbalimbali, wanalalamika mabwana zao 100% wanaamini kwamba mke akienda kupimwa basi akiletewa jibu kwamba mke ni mzima, na yeye anajipa moyo kwamba yeye ni mzima. Wakati huo kwamba amesahau kuna baadhi ya damu hazishiki nani magonjwa nyemelezi, magonjwa ovyo ovyo hazikamati kabisa baadhi ya grupu za damu. Inawezekana anaishi na mke ndani ya nyumba, grupu yake ya damu haishiki magonjwa kwa uharaka. Sasa akawa yeye kumbe yeye ameathirika, mama ni mzima. Kwa hiyo mwishoni mwa siku inasababisha yeye kupata kifo, mama anamwacha mjane, anabaki anahangaika na familia. Jiamini, kujilinda na kwenda kwenye vikao mbalimbali vya afya kupata ufumbuzi zaidi. Halafu kwa hapo hapo kwa wanaume, kuna watu wa jinsia ya kiume, kuna asilimia kubwa wanaume kumshauri swala la kwenda kwenye tohara anakataa. Tohara nayo inasaidia kupunguza maambukizi yasiyo ya lazima. Kitu kingine nilikuwa natoa ushauri, kwa sababu huu ugonjwa wa ukimwi serikali inatupigania sana wa Tanzania kwa ujumla au dunia kwa ujumla, kwamba huu ugonjwa usipande, uzidi kushuka, asilimia zizidi kushuka. Sasa zitashukaje asilimia ikiwa sasa hivi watoto wengi wakimaliza shule darasa la 7, ana miaka 14 unamkuta anafanya kazi bar, anafanya kazi grocery, anafanya kazi mapokezi. Mtoto ana miaka 17 yuko mapokezi, anapokea wageni wanaolala na kutoka. Je, haya maambukizi ya ukimwi yatashukaje ikiwa kwamba watoto wetu wadogo wadogo na wajukuu wetu wadogo wadogo wanaacha kuwa na nguvu kazi ya vijijini au wilayani, wanaenda mikoani kwenda kufanya kazi ambazo sio ziko nyuma kabisa na umri wao. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba serikali nayo ikite kwenye maofisi mbalimbali, kwenye mabaa, kwenye magrosari, kwenye mamantilie, wakite wazunguke katika hizo ofisi kuangalia, je, huyu mfanyakazi anayefanya kazi hapa umri wake unaendana na kazi anayefanya? Kwa jamii yote pande zote mbili, Kwa wanaume na wanawake, hasa sisi wenye umri mkubwa, wenye vipato vikubwa. Sasa kuna mtu anakuwa ana kipato chake ni kikubwa na amepata yale maambukizi na anajijua kabisa ameshaathirika, yeye anachukulia hasira kwamba nikitembea na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani kwamba nitakuwa nimwakomoa. Hiyo sio vyema. Hiyo nazungumzia kwa upande wa wanawake na wanaume wasiokuwa na kipato na wenye kipato. Ni wengi wanatumia hasira kama hiyo. Kwa nini mimi nimeathirika na mtoto fulani wa fulani ni mzima? Unaenda kutembea na mtoto mdogo kwa ajili ya kipato chako, ina maana kwamba unalizoofisha taifa kwa ujumla, na hata Mungu muogopi. Tuache mila potofu. Usipende kwenda kumdhalilisha mtoto wa mtu au kwenda kumuonea mtoto wa mtu kwa ajili ya kipato chako. Wako kina mama wenye kipato cha hali ya juu wanatembea na vijana wadogo wadogo ambao sio waathirika. Lengo ni kwenda tu kuzoofisha familia ya mtu. Tumuogope Mungu. Kila jambo unalofanya mtangulize kwanza Mungu. Na wapo wanaume, naongelea pande zote mbili, maanake msije mkanitafsiri vibaya. Naongelea pande zote mbili, nimechanganua upande wa wanawake na mimi ni mwanamke, naenda kwa upande wa wanaume. Asilimia kubwa watu wanajitambua kwamba wameathirika, unawakuta kwenye majumba ya starehe na watoto wadogo wadogo. Wewe baba au wewe mama, unapofanya kitendo kama hicho, mtangulize kwanza Mungu. Tuachane na vitu vingine tofauti, au tuachane na hasira, kwa sababu huo ugonjwa mtu akiupata mwingine anakuwa na hasira muda wote, anakuwa na hasira, kwa nini nimefanya hivi? Huo ugonjwa sio kwamba umeupata, huo ugonjwa watu wanauchukulia tofauti. Kuna waliopata huo ugonjwa kwa njia ya sindano, kuna waliopata huo ugonjwa kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa mwathirika ambaye alikuwa na vidonda vidonda. Kwa hiyo kuna waliopata huo ugonjwa kwa bahati mbaya bila kujitambua. Kwa hiyo ugonjwa bwana usikupe hasira ya kuwatesa watu wengine wasiokuwa na hatia. Naomba serikali iweke nguvu kwenye swala la ukeketaji watoto, kwa sababu kile kifaa kinachotumika kina athiri watu wengi sana kwa ajili ya maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo serikali naomba iongeze nguvu kwenye swala la ukeketaji, ikiwezekana liishe kabisa. La mwisho kabisa, naomba serikali itoe mafunzo zaidi kwa jamii ambayo inaishi na waathirika, waondoe unyanyapaa, kuwanyanyapaa wale watu. Ukimwi hauambukizwi kwa ajili ya chakula. Ukimwi hauambukizwi kwa sababu ya umechukua watoto labda na wanao pamoja, au kumwogesha mtoto au kufanya nini. Kwa hiyo wale wanaoishi na watoto walioathirika waendeleze upendo, wapate amani, wapate elimu, na wawe nguvu kazi ya taifa kwa baadaye. Ukimwi hauui, ila mradi ukijitambua. Mi kauli yangu mbiu kwamba nenda kila baada ya miezi 3 kucheki afya yako, na ukipata bahati mbaya umepata maambukizi, fata masharti anayokuambia daktari kwamba fata dozi, zingatia dozi, kula vizuri, kufanya mazoezi. Afya yako itaimarika, utajenga taifa, utalea familia yako. Majina naitwa Rehema Ali Ngonyani, mkazi wa Tunduma.